Naam, shukran sana. Tuelekee kaunti ya Kisumu ambako kwa mara nyingine tena, mtazamaji, mfanyibiashara mwingine ameuawa mjini humo usiku wa kuamkia leo. Mfanyibiashara Phanuel Marwa alikumbana na mauti yake hapo jana usiku baada ya kukamilisha shughuli zake za siku katika kampuni yake ya Visho Security. Mwanahabari Frank Otieno anayo taarifa hiyo inayomulika ukosefu wa usalama katika mji wa Kisumu hasa katika siku za hivi karibuni.
Sasa si siri kwamba mji wa Kisumu hauna usalama tena. Ni usalama uliozorota kwa kipindi cha hivi karibuni. Jana tulikuwa tukiripoti juu ya mwanasiasa na mfanyabiashara marehemu Shem Onyango Kwega aliyeuawa kwa kupigwa risasi mchana peupe. Kifo cha Kwega kilijiri siku moja tu baada ya Daktari Thomas Odhiambo kudungwa kisu mara kadhaa na kufariki dunia. Asubuhi ya leo mji wa Kisumu umeamkia majonzi yayo hayo. Awamu hii rafiki wa karibu sana wa marehemu Daktari Odhiambo naye ameuawa kwa kudungwa kisu vivyo hivyo. Phanuel Marwa hadi kifo chake kilichotokea mwendo wa saa 2 usiku alikuwa mmiliki wa kampuni ya usalama Visho Security ambayo ilikuwa ikitoa huduma za usalama katika boma la marehemu Daktari Odhiambo. Marwa ambaye alikuwa akimsindikiza askari mmoja wa kampuni yake kwenda kwenye uwanja wa ndege walikutana na majambazi hao eneo la Nyahera ambapo walidungwa visu mara kadhaa. Marwa akaaga dunia, naye askari huyo akajikokota na majeraha hayo hadi barabarani kutafuta usaidizi, na sasa anapokea matibabu katika hospitali ya Russia.
Sasa ikabidi nikuja Russia hapa nione huyo mgonjwa, ndio nikapata information. Akaniambia kwamba huyu ndio. Sasa vile nilikuja tu kijana akaongea, aliposikia sauti yangu akaongea, sasa akalia, akaongea, sasa akaniambia penye tutaenda niende nimpate penye walimuua wakamtupa.
Sasa kurudi kwa nyumba nikapigia soja ambaye ndiye anakuwa supervisor. Nikampigia, nikamwambia najaribu kupigia Baba Junior kwa ajili nimeambiwa soja mmoja ameumizwa hashiki simu. Hebu jaribu kumpigia. Yeye pia akajaribu kumpigia hiyo saa 3, akaniambia simu hashiki pia yeye. Pia mimi nikarudia hashiki. Nikamwandikia mpaka message eti soja wako amepigwa, hakujibu hiyo message. Nikasema nifanye nini? Nikaambia huyo soja, hebu jaribu enda mpaka huku uone kama unaweza ongea na huyu mwenye amepigwa, tuweze tusikie kama walikuwa pamoja ama hawakukua. Sasa ndio akafika huko akanipigia akaniambia ni kama walikuwa pamoja. Sasa vile walikuwa pamoja, yeye alipigwa akatupwa huko chini. Sasa hajui nini iliendelea.
Mkuu wa polisi mkoani Nyanza Joseph Oletito amethibitisha visa hivyo.
When the officers got to the hospital is when now they also got a report of another person having been stabbed by a knife, and he was lying by the side of the road, and the knife was still in the body.
Mgombeaji wa urais Martha Karua aliyekuwa akikutana hii leo na wagombeaji kina mama katika kaunti ya Nairobi kutoka vyama mbalimbali vya siasa hajaridhishwa na jinsi usalama ulivyo nchini, akisema visa hivyo vya Kisumu visichukuliwe kwa wepesi.
Why are we having insecurity and we have a police force that is well trained? Is it possible that there are elements within the force colluding with the thugs? What is happening?
Hali hiyo inazua hofu. Visa hivyo vinatishia aidha maendeleo ya jiji la Kisumu ambalo lilionekana kuanza kupokea wawekezaji baada ya uwanja wa kimataifa wa ndege kujengwa mjini humo. Mwito sasa umetolewa kwa idara ya polisi kuimarisha usalama katika eneo hilo. Frank Otieno, KTN Leo.